Hivi unajua kuwa mwili wako ndo sababu ya wewe kuwa usiwe dansa ambaye unatamani kuwa? Moja, unajua ufanyaji wa mazoezi ya dancing. Dancing pia inahitaji mazoezi kama mpira. Sasa jinsi ambavyo unazidi kufanya dance, achana siku hizi watu wengi wanafundishwa kucheza step. Hivyo wanajikuta tu wakirukaruka na wanashindwa kuonekana kama madansa professional. Na wachache ambao wanafanyia dancing mazoezi wanaanza kuonekana kama madansa kwa sababu mwili unakuwa kuna namna aga una react. Ndio maana ukiwa unapiga mazoezi yote kama mna dance dance moja, tukiwaweka pale mnacheza dance moja lakini reaction zao zinazo tofauti. Hiyo yote ni kulingana na miili yenu ambavyo ina react kwenye mazoezi. Kuna wengine miili yao ina react awe mwepesi, kuna wengine wanakazika, kuna wengine wanakuwa yani unashindwa kumuelewa huyu jamani amekazika ni mwepesi au ni nini. Ndio maana ukimuona Chris Brown, ukimuona na Usher, ni watu wawili tofauti, wanaweza wakadance dance moja kuna muda, lakini kulingana na namna mazoezi yao na miili yao inavyo react tofauti, wanajikuta wote wakiangukia kwenye dance tofauti. Hata wafanye mazoezi ya dance moja, miili yao tayari imeshawaruhusu kuonekana ni watu tofauti. Waangalie hata wakidance kama Michael Jackson, ni watu wawili tofauti, au mtafute mtu mwingine anadance kama Michael Jackson uone kama ni Michael Jackson. Hiyo yote huwa inachangiwa na mwili ni namna gani aga una react kwenye mazoezi. Kwa hiyo usishangae kwa nini haui dansa mkali kwenye mapiano. Jaribu wave dance, jaribu afro dance, jaribu bongo dance, BongoFlavaDance, yani tuseme, yani ya kiasili kabisa. Wewe utajiona una fit wapi, na kuna namna mkija mkikaa ukishajijua, kumbe mimi naionea sana wave dance, kuna namna nikikaa na kuwa naonekana mkali kwenye wave dance, tulia kwenye wave dance. Ukionekana ni mkali kwenye mapiano, tulia kwenye mapiano, buni style kali za kimapiano, kibidi chota hata kwenye wave dance zilete kwenye mapiano. Vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo wewe usishangae kwa nini haui dansa mkali, kwa sababu tu hujaamua wewe uonee engo ipi, unataka umaster kila kitu. Hivyo ndo dance huwa ipo, inabidi ujue wewe ni dancer wa dance gani na mwili wako una react kwenye dance ipi, na hapo ndo utakuwa mashine ya kazi. Sasa wewe kinachokukosti ni nini? Wewe kinachokukosti ni kwamba unataka uonekane ni Chris Brown mtupu, wakati mwili wako hauwezi ukareact kama Chris Brown. Ila unaweza ukadance dancing za Chris Brown na usionekane kama Chris Brown. Hiyo yote ni kwa sababu tu mwili wako ni namna ambavyo una react. Ya, hiyo ni kwa wanangu. Leo tumeanza kwa wanitu wa dance nini, unajua? Kwa sababu ni industry fulani ambayo kiuhalisia kwa sasa hivi, na sio sasa hivi tu, tangu na tangu, yani ni tasnia ambayo hiyo ni ipo tu kuanzia kwenye familia na dunia, yani ni asili ya kidunia. Kwa hiyo hivyo, yani ukitaka kuwa dansa mkali, jizingatie wewe kwanza, una react kwenye dance gani, wapi. Unaweza kushangaa kumbe wewe ni mkali wa bolingo ila una force kufit kwenye mapiano. Unajua, sanaa yako ipo kwenye bolingo, yani ukiwa unavunja viuno wewe unaweza kuwa mtu mbaya sana. Hiyo sasa usiache kusubscribe, kushare, kumsambazia dance mzako link wanasema. Oya.